Niruhusu mimi kuvunja itifaki moja mbili tatu. Eh? Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Kwa sababu ukiangalia shuhuda zenyewe tu zilivyokuwa zenyewe zimesha break protocol yenyewe, kwa sababu kuna watu wameingia mwaka mpya, wamezaliwa. Eh? Kuna watu ambao kazi si ilikuwaje wamepata kazi. Kuna mwingine si imekaje kaje ana usafiri wake. Unaweza ukaona kitu cha kawaida sana, lakini ukipata usafiri ambao ulikuwa unautafuta, hata mtu akwambia kaa kimya, huwezi kaa kimya. Yaani kuna mtu ambaye amefika hapa wanakumbuka wapi wametoka. Anasema nyinyi mnaweza mkatuona tu hivi hivi. Huyu ameshuhudia kwamba walikuwa ni wadogo wadogo. Nimewaangalia wadogo wadogo na hata kweli wamekuwa, lakini bado unajua unasikia bado ni watoto, lakini ndio wameshakomaa hivyo. Unaona wanakumbuka wapi wametoka. Na nakuhakikishia kuna watu ambao mwaka huu watakumbuka kwamba kuna siku watakumbuka kwamba tumishi nilikuwa navaa suti moja na navaa suti tatu. Sasa hivi nachagua suti ya kuvaa, nachagua gari la kupanda, nachagua wapi niende. Hey. Alafu unaona kuna mwingine ametoka kwenye madeni, madeni, madeni. Anasema hata sijui ilikuwaje kwaje, Mungu anamnasua, amekaba anamnasua pale, kaba anamnasua hapa. Alafu kuna mwingine sasa alikuwa anakula gutai. Mungu akamwambia takutafutia huko huko. Kamtafutia huko huko aliko. Akasema bana, kwa kweli kwa upendo huu Mungu alionionyesha, bana mimi wote nimpe maisha yangu. Alafu unataka sasa tukae tu tumekaa kaa. No, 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 no. Hey! Ni fire! Hey, ni fire! Ni fire! Kwa nini tumeimba hii nyimbo ya nifaa? Kwa sababu mwaka jana sema ulipitia maisha fulani ambayo kuna namna ambayo yalikuwa hayaeleweki. Wakadhani kwamba Bwana amekupiga. Kumbe matokeo sasa yanakuja kuonekana mwaka huu kwamba yalitokea vile ili mwaka huu ufae. Nifae! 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 Ah! Shikilia. Listen. Labda niwaambie issue moja. From the morning,
Kuanzia asubuhi,
the heavens are embedded with the earth right now.
mbingu na nchi zimefungamana saa hii.
So today,
Kwa hiyo leo
there are things that are going to shift in the spiritual realm.
kuna vitu vinaenda kuhama katika ulimwengu wa roho.
We are going to seal a new code in the spiritual realm today.
Tunaenda kutia muhuri siri mpya leo.
I speak today in this altar.
Ninaongea katika madhabahu hii leo.
There's someone
Kuna mtu
who said,
ambaye alisema
I have peace and I will still have peace.
nina amani na nitaendelea kuwa na amani.
But what she's trying to say, there's a prayer that she wants God to answer.
Lakini anachojaribu kusema, kuna maombi ambayo Mungu alitaka ayajibu.
And I decree and declare today,
Ninakiri na kutangaza kwako leo, Huyo mtu
You are going to know that God is real.
utaenda kujua kwamba Mungu ni halisi, kwa sababu
Because I see her shame being rolled away.
ninaona aibu yake ikiviringishwa mbali.
I'm telling you.
Ninakwambia,
And this is how I speak, very simple.
na hivi ndio ninavyoongea kwa urahisi,
But I hear the Spirit tell me right now,
lakini nasikia Roho akiniambia saa hii
the shame has been rolled.
aibu imeviringishwa.
When is menopause? When is menopause?
Pale ambapo siku za wamama zikikata
What year is it?
ni miaka mingapi?
Eh? 40?
Miaka 45 mpaka
45? 48? Others 50, right?
wengine ni 50.
You are going to see a protocol being broken.
Utaenda kuona itifaki ikivunjwa
In the physical,
katika ulimwengu wa damu na nyama. Katika ulimwengu wa damu na nyama
the days is over.
siku zimekoma.
The person is at menopause.
Mtu ameshafikisha ukomo wa siku zake, hana watoto.
She has no children. But I decree right now, I activate the womb to catch babies now.
Lakini natangaza saa hii, ninaamsha matumbo kubeba watoto saa hii.
This year, you are going to see strange miracles.
Huu mwaka utaenda kuona miujiza ya ajabu, sio yale ile ya kawaida, sio ile ya kawaida,
Not the usual one. Not the usual one. Because the spiritual realm has been activated to the physical.
kwa sababu ulimwengu wa roho umeuishwa kuwa katika ulimwengu wa damu na nyama.
You are going to see this with your eyes.
Utaenda kuona mambo katika macho yako.
Those women
Hao wanawake ambao hawana watoto
who had no children and their age has gone far,
na umri wao umekwenda,
I have come to decree and to declare to you,
nimekuja kukiri na kutangaza kwako,
protocol has been broken.
itifaki imevunjwa.
I tell you, get ready to nurse your baby.
Nakwambia, kaa tayari kulea mtoto wako,
Get ready to nurse your baby.
kaa tayari kulea mtoto wako.
I say get ready to nurse your baby.
Nasema kaa tayari kulea mtoto wako.
You are going to see strange acts of God this year.
Utaenda kuona matendo ya ajabu ya Mungu huu mwaka.
They will come here with babies on their 50s, on their 60s.
Watakuja hapa wakiwa na watoto, wakiwa na miaka 50, katika miaka 60.
Some will carry one.
Mtu atamwambia mwingine,
Some will carry one.
mmoja atabeba mmoja,
Some will carry two.
mwingine atabeba wawili,
Because protocol has been broken.
kwa sababu itifaki imevunjwa.
Efatha Mbeya, it has been a while.
Imekuwa kwa kitambo,
You have not experienced this dimension.
hamjai kuona viwango hivi,
But I introduce to you, the time has begun for you to experience.
lakini natambulisha kwako, wakati umesha kuanza wa wewe kuona.
It's time for you to experience strange acts of God this year.
Ni wakati wa wewe kuanza kukutana na matendo ya ajabu ya Mungu huu mwaka.
I'm telling you,
Nakwambia
the glory realm is Very open right now.
Ulimwengu wa utukufu umefunguliwa sana.
So I'm ordered to start decreeing and declaring things
Nimejazwa kukiri na kutangaza vitu saa hii.
right now. Anyone whose business was kind of stuck
Mtu ambaye biashara yake ilikwama saa hii, ninatangaza kwako, Efatha!
right now, I decree to you, Efatha! Kila biashara iliyokuwa imefunga saa hii imefunguliwa. Okay. Whoever who has a strange kind of disease,
Yeyote ambaye alikuwa na ugonjwa wa ajabu,
you know yourself.
unajijua.
If you have a strange disease,
Kama una ugonjwa wote wa ajabu,
a disease that is uncurable,
ugonjwa ambao hautibiki,
receive your healing now.
Pokea uponyaji wako saa hii.
It is simple as that.
Ni rahisi kama hivi.
If you have tumors,
Kama una uvimbe,
it is dissipating right now.
umeyeyuka saa hii.
It is melting out.
Unayeyuka.
If you had a tumor, it is getting out.
Kama una uvimbe, unatoka.
If you had blood issues,
Kama ulikuwa na habari ya damu, matatizo ya damu,
the blood is being cleansed right now.
damu inatakaswa.
Yes.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yes. Yes. Right now it is being cleansed.
Saa hii inatakaswa.
You're being cleansed right now.
Unatakaswa saa hii.
Okay. For those who have financial problems,
Kwa wale walio na matatizo ya kiuchumi,
someone is owing you. Someone,
kuna mtu anakudai.
raise your hand. If someone is owing you,
Kama kuna mtu anakudai,
I'm releasing a special favor.
ninaachilia kibali cha kipekee.
I see others, they're going to have the help at the end of January.
Ninaona kuna wengine tunapata msaada mwisho wa mwezi huu wa kwanza,
I see others to the mid of February.
wengine katikati ya mwezi wa pili,
But I see that debt being cleared.
lakini naona hilo deni likifutwa.
The debt has been a problem in your life
Hilo deni limekuwa ni tatizo kwenye maisha yako saa hii, kwa sababu hilo deni sio la kawaida,
right now, because that debt, it was not normal. It was spiritual orchestrated.
lilikuwa limetengenezwa katika ulimwengu wa roho, lakini kwa mamlaka niliyobeba saa hii
By the authority that I carry right now, I pull you out from that debt.
ninakutoa katika hilo deni,
I pull you out from that debt.
ninakutoa katika hilo deni,
I pull you out from that debt.
ninakutoa katika hilo deni.
I release wisdom
Ninaachilia hekima
for you to have money in a mysterious way.
ili uweze kuwa na pesa katika namna ya tofauti.
Your hands are going to hold enough money to pay the debt,
Mikono yako itaenda kushika pesa ya kutosha kulipa madeni,
and you shall remain with more than enough.
na utabakiwa nao ya kutosha.
Receive the enabling power right now.
Pokea neema ya usaidizi.
Receive it. Receive it.
Pokea, pokea.
Receive it. I'm anxious to give you. I'm anxious to release it.
Ninao wito wa kuachilia hii,
And you're going to know God is real.
na utaenda kujua kwamba Mungu ni halisi.
You have suffered with that debt for long,
Umeteseka na hilo deni kwa muda mrefu,
but today marks the end.
lakini leo lazima iwe mwisho.
You're going to make money mysteriously.
Utaenda kutengeneza pesa katika namna ya tofauti.
Receive that wisdom.
Pokea hiyo hekima.
Receive that favor.
Pokea hicho kibali.
If you're ready, just keep your hands like this.
Kama uko tayari, weka mikono yako namna hii.
I'll count to 7.
Nitahesabu mpaka 7.
Are you ready to receive it?
Uko tayari kupokea?
1.
1,
Get ready. 2.
2, 3,
3. 4.
4,
5.
5,
6.
6.
Yes. It's coming.
Ndiyo, inakuja.
It's coming. Get ready.
Inakuja, kaa tayari.
Just get ready.
Kaa tayari.
You'll see like a tingling sensation in your hands.
Utaona kama vitu vinatembea tembea katika mikono yako.
Then you shall know you have received it.
Na utajua kwamba umeshaipokea.
Take it. 7.
Pokea 7.
Yes.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
You are catapulted to another realm right now.
Unapelekwa katika ulimwengu mwingine.
The realm where debts are not available again.
Ulimwengu ambao madeni hayahitajiki huko.
You shall have more than enough.
Utakuwa navyo vya kutosha.
You shall have more than enough.
Utakuwa navyo vya kutosha.
You shall never lack again.
Hautakosa tena.
Any form of lack
Namna yoyote ya kukosa
is stripped down right now.
imeshushwa saa hii.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes.
Ndiyo.
Right now, wisdom is coming to you.
Saa hii hekima inakuja kwako.
Wisdom is coming to you.
Hekima inakujilia.
Wisdom is coming to you.
Hekima inakujilia.
You shall be at the right place at the right time.
Utakuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi.
You shall never miss an opportunity again.
Hautakosa fursa tena.
You shall never miss a step again.
Hautakosea njia tena.
Your steps shall be guarded.
Hatua zako zitaongozwa.
Yes, you shall see right.
Utaona sahihi.
You shall hear right.
Utasikia sawa sawa.
You shall speak right.
Utaongea sawa sawa.
You shall walk right.
Utatembea sawa sawa.
You shall do right.
Utafanya sawa sawa.
You shall meditate right.
Utatafakari sawa sawa.
You shall think right.
Utatafakari sawa sawa.
Because the spirit of wisdom has been deployed to you right now.
Kwa sababu roho ya hekima imeachiliwa kwako saa hii.
Yes.
Ndiyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Say amen.
Sema amen.
Yes.
Ndiyo.
It's going to be testimony upon testimony.
Itaenda kuwa ni ushuhuda juu ya shuhuda.
Okay. If you know you are owed by the church,
Kama unajua unadaiwa na kanisa,
maybe it's the books of Papa,
labda ni vitabu vya baba,
maybe it's the construction issue.
labda ni mkuto,
If it's anything that you pledged and you did not complete,
chochote ambacho uliahidi na hujakamilisha, njoo hapa mbele haraka.
come forward quick. There's mercy. There's a grace of mercy that is being deployed right now.
Kuna neema ya rehema saa hii.
The mercy of God is so strong right now. I do not know why.
Rehema za Mungu zina nguvu, sijui ni kwa nini.
If the church is owing you,
Kama kanisa linakudai,
you really came forward knowing that you will complete it.
ulikuja mbele ukijua kabisa kwamba utakamilisha,
But somehow things did not go the way you planned.
lakini vitu havikwenda katika namna uliopanga.
We are starting right this year.
Tunaanza sahihi mwaka huu.
We are starting right this year.
Tunaanza sawasawa mwaka huu.
Because in the courts of heaven,
Kwa sababu katika mahakama za kimbingu
the devil was holding this on you.
Ibilisi alikuwa ameshikilia hili kwa
But I stand as a servant of God
lakini nasimama kama mtumishi wa Mungu katika mahakama ya kimbingu saa hii,
at the courts of heaven right now, asking for mercy
nikiomba rehema
so as to turn around the verdict. So as to turn around the verdict.
ili kubadilisha Mashtaka.
Yes. Ile hukumu. Lord Jesus.
Bwana Yesu.
Okay. Kneel down, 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 kneel down.
Piga magoti, piga magoti.
If you can kneel down, it's okay. But if you can kneel down, kneel down.
Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti.
The mercy is passing right now.
Rehema inapita saa hii.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
these are your people.
hawa ni watu wako.
I stand on the gap right now.
Ninasimama katika lile gap sahihi,
I ask for your mercy.
nikiomba rehema zako.
I ask for your mercy.
Ninaomba rehema zako.
The verdict that was already in place,
Ile hukumu iliyokuwa imewekwa,
I ask for you to overrun it out.
ninakuomba wewe uiondoe.
I ask for the newness.
Ninaomba upya.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
They have acknowledged that they did wrong.
Wameshatambua kwamba hawakufanya sawa sawa.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
And I ask
Na ninaomba
new verdict
hukumu mpya
that they are forgiven.
kwamba wamesamehewa.
Give them the grace to finish what they spoke.
Wape neema ya kukamilisha kile walichoahidi.
Thank you.
Asante.
Receive the grace to accomplish what you spoke.
Pokea neema ya kukamilisha hicho ulichokisema.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God is a merciful God,
Mungu ni Mungu wa rehema
and He has forgiven us.
na ametusamehe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you for the newness.
Asante kwa upya.
Amen.
Amen.
You may rise on your feet.
Unaweza ukasimama kwa miguu yako.
Say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
I start afresh.
Ninaanza upya.
I'm ready.
Niko tayari.
Trust me again.
Niamini mimi tena.
Trust me again.
Niamini tena.
Amen.
Amen.
You may go back to your seat.
Unaweza ukarudi kuketi.
Now, make sure when you have the money,
Sasa hakikisha ukipata pesa,
clear it up.
maliza hiyo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. You will have money.
Utakuwa na fedha.
Yes.
Ndio.
But when you have it, make sure you start with God first.
Lakini ukipata hiyo hakikisha unaanza na Mungu kwanza.
Say amen.
Sema amen.
Hallelujah. You shall lack nothing this year.
Hautakosa kitu, hautapungukiwa kitu.
You shall not lack.
Hautapungukiwa.
Yes.
Ndio.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Just speak in tongues in 1 minute.
Nena kwa lugha kwa dakika moja.
Idefel adres kide fenasta klabras toshiti ala kreneve. Zekonze la shadi kebra salovrante de beheshte sekete izazafen. Dreskebiron drasi ikita jesitimenki de fedra alabade. Gaskabe lo fo di ventu fichon shele grastafal. Dreba di kefer ananosi ekledrane inclesatra anstefe ibi kosto. Drasu fe itama kleso trivetija sasate pavin. Vetro arreskevane eshiite sitama. Gemon veludi esokidija la sakatangla fradibalaya. Yedebe eide shakaria frentale mengons kavade. Zepelia arazo janembru di kikle krakla kreske de vali. Edeban debido shtale sakidane. E povra sala greprove ide vampidu sal. Glemarovente de trasidre ile ven shala gravaratona. Valatese izetamana clopre et leshane. E fevevontra balosia costave vodoshtivisa. E la resto mena igede ekle tranquilmare e fratoshti velestide. Deve leshati kezozutre pedonsha papala. Bebon per la craplo dovedo ongla sale e remendre le shide skelene del arrossi bakloba prude venondre ela jabeloskida. Kledra, kledra, nendre menovange ijela skoster epedutai. Tutaye, tutaye, endre mendra, klevrando stepelesketa pelashtaye. Dremo couso vonvre poroshe fre eper ladone, liga sei, laper lushen alecus trama na manas. Gleba for Los Angeles pade. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Use me for your glory this day,
Nitumie mimi kwa ajili ya utukufu wako leo,
because the glory all belongs to you.
kwa sababu utukufu wote ni wa kwako.
Use my mind, my understanding, my heart, my mouth.
Tumia akili yangu, tumia uelewa wangu, tumia moyo wangu, tumia kinywa changu.
Let me speak boldly your word
Wacha nilinene neno lako kwa ujasiri, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu.
for the glory of your name, Jesus. And let us hearken to everything that you're going to release to us.
Wacha tukazingatie kila kitu ambacho tunakuachilia kwetu leo,
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
welcome to 2026.
karibu 2026.
Tell the other neighbor, welcome to 2026.
Mwambie jirani mwingine, karibu 2026.
Okay. It's a new year,
Ni mwaka mpya
and we have a theme that goes by working in God's will.
na tuna dhima inayosema kufanya mapenzi ya Mungu,
Amen. Doing God's will.
kufanya mapenzi ya Mungu.
But it's also tied to eating the fruits or eating the goodness of the land.
Lakini pia imefungamanishwa na kula mema ya nchi.
Amen. So this means we are entitled to eat the goodness of the land.
Hii ina maana na sisi tumefungamanishwa katika kula hayo mema ya nchi.
So that is our word this year.
Hilo ndilo neno letu mwaka huu.
That is your word this year.
Hili ni neno lako mwaka huu.
You are going to eat the fruits of the land,
Utaenda kula matunda ya nchi na uzuri wa nchi.
the goodness of the land. Amen. Are you ready to begin eating the goodness of the land?
Uko tayari kuanza kula mema ya nchi?
Who is ready?
Nani yuko tayari?
Who is ready?
Nani yuko tayari?
On my side, I'm more than ready.
Kwa upande wangu mimi niko zaidi ya tayari,
And because I'm ready, oh boy, you got to be ready.
kwa sababu mimi niko tayari na wewe kuwa tayari.
There's no hindrance, no obstacle.
Hakuna kizuizi, hakuna kuzuiliwa, hakuna ibilisi, hakuna uchawi
There's no devil. There's no charm that will restrict you in having the goodness of the land.
ambao utakuzuia wewe kula mema ya nchi.
Now, the verse that we're going to stand with today
Sasa mstari ambao tutaenda kusimama nao leo
There are two.
Iko miwili.
First is Ephesians 5:17.
Ya kwanza ni Efeso 5:17.
Yes.
Waefeso 5 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Again.
Waefeso 5 mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Do not be a fool. Do not be stupid.
Usiwe mjinga.
Know God's will. Know God's will. Fahamu mapenzi ya Bwana, sawa? Know God's will.
Fahamu mapenzi ya Bwana.
The other word
Na neno jingine
is from 1 Thessalonians 5:17 to 18.
ni katika ile Wathesalonike wa kwanza
5
5:17 mpaka 8.
18. 17 mpaka 18, huh?
Wathesalonike wa kwanza 3
5.
5:17 mpaka 18.
Yes.
Biblia inasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Emphasize on verse 18.
Nasisitizia katika mstari wa 18, Wathesalonike wa kwanza 5:18. Mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen. This is where we are going to stick.
Hapa ndipo ambapo tutaenda kusimama napo.
The title is Thanksgiving.
Kichwa cha habari ni kushukuru au shukrani.
Or I can say, okay, just write Thanksgiving.
Andika shukrani.
Another person can write the mystery of thanksgiving.
Mtu mwingine ataandika siri katika kushukuru.
Another person can write the code of thanksgiving.
Mtu mwingine ataandika siri katika kushukuru.
The code of thanksgiving. Nywila au password inatokana na kushukuru. Amen. Now in Ephesians we are told that do not be a fool, know God's will.
Katika Waefeso inasema msiwe wajinga, yafahamu mapenzi ya Mungu.
And then when we come to Thessalonians,
Na tunapokuja katika Wathesalonike,
we come to understand what is God's will.
na tutakuja kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
We come to understand that God's will is thanksgiving.
Na mapenzi ya Mungu ni kushukuru.
Amen.
Amen.
And it emphasizes
Na imesisitizwa
that in all things give thanks.
katika kila jambo shukuru.
In everything give thanks.
Katika kila jambo shukuru.
Amen. Amen. Now, if you also go to Philippians 4, chapter 4, verse 6.
Na ukienda pia katika Wafilipi 4 ule mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6, Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Hallelujah. It says, do not be anxious for anything.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote.
Anything.
Lolote.
And then what does it go again?
Anasema bali katika kila neno, katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
In every word. So what allows you to receive
Kinachokuruhusu wewe kupokea
the prayers that you have prayed
kile ambacho uliomba
is the cord of thanksgiving.
ni nywila ya kushukuru.
Amen. Amen. Okay. Now, it does not matter how much you pray.
Haijalishi umeomba kwa kiwango gani,
If it is not enveloped in thanksgiving,
lakini kama haijafungwa katika kushukuru,
then forget your prayers being answered.
sahau maombi yako kujibiwa.
Are we okay?
Tuko sawa?
Are we okay?
Tuko sawa?
Now,
Sasa
I'm going to give a different mystery here.
Nitaenda kukupa siri ya tofauti hapa.
The devil fights people who are thanksgivers.
Ibilisi anapambana na watu wanaoshukuru,
That's why he always tries to insinuate a lot of things.
na ndio maana anajaribu siku zote kuchanganya mambo.
He always tries to make people lament on things.
Anajaribu kuwafanya watu wao walalamikaji kwenye vitu.
He always brings ideas of lamenting.
Analeta mawazo ya malalamiko.
He always tries to blind you on things that you should thank God.
Anajaribu kukufunga macho katika vitu ambavyo unatakiwa kumshukuru Mungu.
And then he brings things that you do not have at the time.
Na analeta vitu
And bring things that you do not have at the time.
ambavyo haunavyo kwa wakati huo,
So as you may lament and not thank.
ili ulalamike na sio kushukuru.
Are we together?
Tuko pamoja?
I came to understand
Nimekuja kuelewa
this thanksgiving
hii kushukuru
is the code of the spiritual.
ni siri ya kiroho au ni nywila ya kiroho.
When one understands thanksgiving,
Mtu akielewa katika kushukuru,
then by default, he or she is catapulted in the spiritual realm.
kwa vyovyote vile atahamishwa katika ulimwengu wa roho.
And let me just bring this so you may understand.
Wacha nilete hii ili uelewe.
Adam and Eve
Adamu na Eva
were kept in the east side of Eden,
walio katika upande wa mashariki wa bustani ya Eden, si ndio?
right? God gave them everything,
Mungu akawapa wao kila kitu,
but he only restricted them one tree,
lakini aliwazuilia mti mmoja, mmoja tu.
just one. But amongst thousands,
Lakini kati ya mamilioni akamwambia, mnaweza mkale, mfurahie, mfurahie kila kitu ambacho katika bustani, lakini msile
he told them, you can eat, enjoy, have fun with everything that is in the garden, but do not eat the fruits that are in the center of the garden.
matunda ya mti wa katikati.
But what did the devil come and do?
Lakini Ibilisi alikuja akafanya nini?
Yes, he told them some things,
Ni kweli aliwaambia baadhi ya vitu, lakini kiuhalisia
but in real sense, what the devil came to do
Ibilisi alichokuja kufanya
is to strip them of thanking God with the majority
ni kutoa ile hali ya kushukuru katika yale mengi ambayo Mungu amewapa
and make them question God why on this one.
na kuwafanya wao wamuulize Mungu, kwa nini huu mmoja?
God did not chase them not just because of the voice,
Mungu hakuwafukuza kwa sababu ya sauti,
but because they did not have a thanksgiving heart.
lakini kwa sababu hawakuwa na moyo wa kushukuru.
Because you are given everything.
Kwa sababu umepewa kila kitu, nimekuzuilia mmoja.
I've restricted one. You're not thankful with the many.
Haushukuru kwa mengi, unaulizia kwa habari ya mmoja.
You're questioning the one. Are you together?
Tuko pamoja?
Now, for you to understand this, that thanksgiving is what took them off.
Sasa ili wewe uelewe hii kwamba kushukuru ndicho kilichowafukuza katika bustani ya Eden.
Let's go to Psalms 100.
Wacha tuende katika ile Zaburi ya 100.
Let's go to Psalms 100.
Zaburi 100.
Yes.
Zaburi ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Mfanyieni shangwe dunia yote. Zaburi ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake, na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu.
There.
Hapa
He says, enter his gates with thanksgiving.
anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
This means
Hii ina maana
the gates,
malangoni,
they are the demarcation of the physical and the spiritual realm.
hapo ndipo palipo na mpaka kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama.
So what takes you back into the gates?
Kinachokurudisha wewe katika malango
Not the spiritual realm, because the spiritual realm you enter by blood,
sio ulimwengu wa roho, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unaingia kwa damu,
but the Gates of God's reign,
Lakini mageti ya kuingia katika ulimwengu wa Mungu, ulimwengu wa utukufu,
the realm of glory, it is via thanksgiving.
umeambatanishwa na kushukuru.
So when you are a thanksgiver,
Ikiwa wewe ni mtu wa kushukuru,
you cannot leave the gates even though you are on earth.
hauwezi ukaondoka malangoni hata kama uko katika dunia.
Meaning your presence will always be at the gates.
Ina maana kwamba uwepo wako siku zote utakuwa katika malango.
Now, when the devil allows you to lament,
Na Ibilisi akishaweka namna ya wewe kulalamika,
he takes part on your gate.
anachukua nafasi yako katika malango.
So whatever God wants you to have,
Chochote ambacho Mungu anataka wewe uwe nacho, hauwezi kuwa nacho, kwa sababu Mungu yeye hashuki chini, anakutana na wewe katika malango.
you cannot have, because God does not come down. He meets you at the gates. I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Because at the gates is where transactions are made.
Kwa sababu katika malango ndipo miamala inapofanyika au mabadilishano yanapofanyika.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, when you guard your gate,
Sasa ukishalinda malango yako,
how do you guard them?
ni kivipi unayalinda?
Through thanksgiving.
Kupitia kushukuru.
Make sure you are a thankgiver.
Hakikisha wewe ni mtu wa shukurani.
Even if everything is chaotic,
Hata kama kila kitu hakieleweki, tafuta kimoja kumshukuru Mungu, kumshukuru nacho Mungu,
find one thing to thank God with. Because that is what will make you have your spot on the gates in the spiritual realm.
kwa sababu hicho ndicho kitakufanya wewe kuwa na nafasi katika malango katika ulimwengu wa roho.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako, acha kulalamika.
stop lamenting. This year,
Huu mwaka
start thanking God.
anza kumshukuru Mungu.
Find something to thank God with.
Tafuta kitu kimoja umshukuru nacho Mungu.
Now,
Sasa
I want to bring something that is, it's so obvious,
nataka kuleta kitu ambacho kidogo kimezoeleka,
but it's still not known to many.
lakini hakijulikani kwa wengi.
Jesus was the Son of God, right?
Yesu ni mwana wa Mungu.
He came on earth
Alikuja duniani
as a second Adam,
kama Adamu wa pili, si ndio?
right? Why second Adam?
Kwa nini Adamu wa pili?
He was a son of God already.
Yeye ni mwana wa Mungu tayari.
But why did he carry different titles?
Lakini kwa nini amebeba wadhifa tofauti?
And why was he the second Adam?
Na ni kwa nini ni Adamu wa pili?
The first Adam
Adamu wa kwanza
messed up.
aliharibu.
And I've given you just this title here, this part of thanksgiving.
Na nimekupa hii sehemu ya kushukuru.
The man came out.
Huyu mtu akatoka nje.
But when Jesus came, look at his pattern.
Lakini Yesu aliporudi, angalia mfumo wake.
He was always thanking God whenever he was doing things.
Kila siku alikuwa akimshukuru Mungu pale alipokuwa anafanya kila kitu.
Sasa kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana. When you find Jesus on the time of feeding the 4,000 and 5,000,
Unapomwona Yesu wakati akiwalisha wale watu 4,000 na 5,000,
he was not praying.
hakuwa akiomba.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because in the spiritual realm,
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila kitu kimeshafanyika.
everything is done. In the realm of God,
Katika ulimwengu wa Mungu kila kitu kimeshakamilika.
everything is done. That's why whenever you even think,
Kwa hata kama ukiwa unafikiri, vitu vinatokea kabla hata hujatamka.
things are done without even your speech. When you think about it, it is done.
Unapokifikiria kimekamilika.
Now, what Jesus was doing,
Kitu ambacho Yesu alikuwa akifanya,
which I want us to start practicing,
ambacho nataka na sisi tuweze kufanya,
whatever that you want,
chochote unachokitaka,
if it's a need, don't pray.
kama ni mahitaji, usiombe,
Thank.
shukuru.
The time of feeding the 4,000 and the 5,000,
Wakati wa kulisha wale watu 4,000 na 5,000,
he took the 5 loaves and the 2 fishes.
alichukua ile mikate mitano na wale samaki wawili.
What did he do?
Ni nini alifanya?
Did he pray?
Aliomba?
Did he pray?
Aliomba?
I'm asking, did he pray?
Ninauliza, aliomba?
What did he do?
Alifanya nini?
When you thank God,
Unapomshukuru Mungu
you activate the dimension of Jehovah Jireh.
unaamsha ule upande wa Mungu mpaji.
Thanksgiving activates Jehovah Jireh dimension in you.
Kushukuru kunaamsha vile viwango vya Mungu mpaji kwako,
Because God is Alpha and Omega.
kwa sababu Mungu yeye ni mwanzo na mwisho,
But he did not say what is in between.
lakini hajasema kinachotokea katikati.
He's the beginning, he's the end.
Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho,
But in the middle, people do not know what is happening.
lakini hapa katikati watu hawajui nini kinatokea.
In the middle, there are the dimensions of Jehovah.
Hapa katikati kuna viwango vya Jehova.
Now here you can find Jehovah Nissi,
Hapo utakutana Yehova Nisi, Yehova Jire,
Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, Jehovah Tsidkenu.
Yehova Shama, Yehova Shalom.
It's okay, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Ra, Jehovah Mefta. You find different dimensions of God.
Unakuta viwango tofauti vya Mungu, kwa sababu anachokifanya
Because what he does, he always starts with you and accomplishes your end.
siku zote anaanza na wewe na anamaliza mwisho wako, lakini katikati anataka wewe uelewe nini kiwango unachokihitaji au kiwango kipi unahitaji,
But in the between, he wants you to understand what dimension do you need. Because to everyone,
kwa sababu kwa kila mmoja
God has a different beginning and a different end.
Mungu ana mwanzo wa utofauti na utofauti wa mwisho,
So according to your different beginning and a different end,
kulingana na mwanzo wako wa utofauti na utofauti wako wa mwisho.
let me explain this with
Wacha nielezee hili kwa mfano,
8 people.
watu 8,
And then I show you something.
na nitakuonyesha kitu.
Are you ready for this?
Uko tayari kwa hili?
So as you may understand how you should go,
Ni ili uelewe namna gani uende.
staying in pairs.
Simama kati watu wawili wawili.
Like, okay, stretch. Afu mwangaliane. Sogea tena hapa, wewe. Hapo hapo. Mnaona? Can you see?
Mnaona
1, 2, 3, 4. 4 people.
watu wanne tena.
Quick.
Haraka.
Watch this very carefully, okay?
Angalia hii kwa umakini.
Stay here. Moja kaya hapa. Simama hivi mbele. Hivi. No, no, no. Like this. Simama kama nilivyoweka hivyo. Sogea kidogo, nyuma kidogo. Nyuma kidogo hapo hapo. Sogea mbele. Now, are you ready?
Sasa uko tayari?
This is one person.
Huyu ni mtu wa kwanza, huyu wa pili, wa tatu na wa nne.
This is the second, the third, the fourth. This represents us here.
Hii inawakilisha sisi hapa.
And to everyone, God is the Alpha and the Omega.
Na kila mmoja, Mungu ni mwanzo na ni mwisho kwa huyu mtu.
To this person, Alpha, Omega, same wise.
Mwanzo na mwisho. Hivyo hivyo.
Now, each one of these people,
Sasa kila mmoja wa hawa watu
they have a different need.
wana mahitaji tofauti tofauti.
This can want maybe a good marriage.
Huyu anahitaji ndoa nzuri.
Now, this marriage needs kids,
Hii ndoa inahitaji watoto, si ndio?
right? This one maybe needs business.
Huyu anahitaji biashara.
This business needs funding, needs money.
Hii biashara inahitaji mtaji.
This one maybe is in farming.
Huyu anahitaji kwa habari ya mashamba.
He needs good yielding. Anahitaji mazao mazuri, yani matokeo mazuri kwenye mazao. Sasa, this one is in livestock.
Huyu ni kwa habari ya mifugo.
He needs the livestock to breed well.
Anahitaji hawa mifugo wazae vizuri.
Okay? Now, to each one of these people,
Kwa kila mmoja kwa hawa watu,
God is an Alpha and Omega.
Mungu ni mwanzo na mwisho.
Okay?
Ndio.
But to each one of these people,
Lakini kwa kila mmoja hawa watu,
God's dimensions are different.
Viwango vya Mungu viko tofauti.
So this one can say, you are my beginning and the end.
Huyu anasema huyu ni mwanzo wangu na mwisho wangu,
But I want a dimension of Jehovah Jireh.
lakini nahitaji viwango vya Yehova Jireh.
This one can say, I need a dimension of Jehovah Shammah.
Na huyu nahitaji viwango vya Yehova Shammah, kwa sababu hii ni biashara.
Because this is business. Peace is distorted.
Amani na vurugu.
He says, God, I have everything, but I don't have peace.
Anasema Mungu, na kila kitu, lakini nahitaji amani.
I want you to be my Jehovah Shalom.
Nataka uwe Yehova Shalom.
This one is in the family.
Huyu yupo katika familia,
Things are not going well here.
vitu haviendi vizuri hapa.
He needs provision.
Anahitaji,
He's saying, I want you as my Jehovah Jireh.
anasema nakuhitaji kama Jehova Jireh.
He comes here.
Anakuja hapa.
What is this?
Hii ni nini? Mashamba.
What is this?
Mashamba.
What is this?
Mashamba.
It depends what he wants.
Inategemea anataka nini.
She can say, I want God as Jehovah, and maybe Jehovah Mefta.
Anataka sema anahitaji kama Jehova Mefta,
Or maybe, okay, hizo ni ngumu ngumu basi. Jehovah Nisi.
Jehova Nisi.
Jehovah my banner, right? Same words to this person.
Hata hivyo kwa huyu.
So God will show himself in each dimension of you
Mungu atajionyesha kwako katika kila kiwango cha
according to what you want in what you have already.
kulingana na kile unachokihitaji katika kile ulicho nacho.
Now, in this year,
Sasa katika huu mwaka
we are told it is our year of what?
tumeambiwa ni mwaka wa nini?
Doing God's will.
Kufanya mapenzi ya Mungu.
But there's something that is very, very important.
Kuna kitu cha muhimu hapa.
You are going to eat the goodness of the land.
Utaenda kula mema ya nchi.
Meaning, the one who is responsible here
Ina maana yule ambaye ana wajibu hapa
is Jehovah Jireh.
ni Yehova Jireh.
But still, we were told three words.
Lakini bado tuliambiwa ile maneno matatu.
First, Jehovah Jireh,
La kwanza, Mungu mpaji,
Jehovah Shalom, which is Shalom, which is Jehovah Shalom, and then we have Efatha.
ya pili ni Yehova Shalom, Mungu wa amani, na tunaifuata.
Okay, so to each one of us here, you are in business, you are in livestock keeping,
Sawa. Kwa hiyo kwa kila mmoja wetu hapa, upo kwenye biashara, upo katika ufugaji, si ndio?
right? You are in farming, you are in education.
Upo katika ukulima, upo katika elimu.
You call God in these three dimensions.
Unamuita Mungu katika viwango hivi vitatu.
So if you cannot understand in school,
Sasa kama hauelewi shuleni, kuna vizuizi, unasema Efatha,
there's an obstacle. You say, Efatha. Things get loose.
vitu vinaachia.
From there, what do you say?
Kuanzia hapo unasema nini?
Jehovah Jireh.
Yehova Jireh, Mungu mpaji.
What does he do?
Ni nini anafanya?
He provides you with wisdom.
Analeta wewe hekima, anakuletea hekima.
I don't know if I'm talking to someone.
Sijui kama naongea na mtu.
Now, when you have wisdom, there are people who will envy you.
Ukiwa na hekima, kuna watu watakuonea uwivu.
She's proud of herself.
Anasema huyu anajivuna.
You think you are the only one who is best in class.
Unadhani wewe ndio mtu bora hapa darasani.
They will try to tamper with your peace.
Watajaribu kucheza na amani yako.
Jehovah Shalom steps in.
Mungu wa amani anaingia.
I don't know if I'm speaking to someone.
Sijui kama naongea na mtu.
Haya matatu ambayo Baba ametupa ni maneno ambayo ni ya muhimu sana mwaka huu kwa wanaefatha, sio kwa kila mmoja. Unapewa maneno sawasawa na neno ambalo unalotembea nalo mwaka huo. Sisi tunatembea na neno ambalo tutakula mema ya nchi, tukifanya mema, I mean, tukifanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tunayafanya, tunashukuru. Kwa mema ya nchi tunakula. Lakini kwenye kula mema ya nchi, mema siku zote hayapo mikononi mwa watu wazuri. Siku zote mema yako wapi? Kwa watu ambao wamekaa kinamna. Kule sasa kwenda kuzichukua, wameweka milango. Ndio maana kwenye Isaya anasemaje? Nitavunja malango ya chuma, nitaivunja, nitayavunja. Kwa nini? Efatha. Kwa hiyo ukiona mtu havieleweki pale nyumbani mwako, unauza vitu kama vile inauza mara wendi, unasema nilikuwa maneno yangu matatu, mbona vitu havieleweki hapa? Efatha. Kwa sababu tayari umeshaambiwa yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho.
Lakini hapa katikati kuna mambo ambayo sielewi. Yaani Mungu tayari ameanza na wewe Januari tarehe 1 na tayari yuko tayari Disemba anakusubiri. Lakini hapa katikati ni akili yako wewe kutumia ulioambiwa kuyatumia. Sio kama kuna mtu anapata hii. Kwa hiyo ukiwa hata kwenye kazi yako unaona kama vitu havieleweki, umepata, umeomba tenda, bado tenda wanakuzungusha, umetembeza bahasha zako, bahasha umetembeza sana bahasha, si tokea mwaka juzi hauna kazi, kuna milango imefunga hapa. Unaambiwa nini? Kama milango imefunga unatumia nini? Unatumia nini? Unatumia nini? Kazi ya kwanza ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Ukishafungua hayo malango, unahitaji hekima sasa kukaa mle ndani, unahitaji nguvu kukaa mle ndani, kwa sababu unaweza kweli ukapata tenda, lakini tenda ikakuzidia, maana bado hujui nini cha kufanya. Nini kinatokea sasa hapo? Unasema nani sasa? Jehova. Jehova nani? Ambaye ni nani?
Mungu mpaji.
Mpaji. Mungu akisema Mungu mpaji, hajaishia kwenye mambo ya vitu. Hata hekima anakupa, maarifa anakupa, ufahamu anakupa, nguvu anakupa, uweza anakupa. Manake kama ni mpaji anakupa chochote ambacho unachokitaka, chochote ambacho unachokihitaji anakupatia. Alafu Mungu amekupatia vitu vyote, panaanza figisu figisu, sasa figisu zinaanza. Kumbe wewe ndio mlokole humu ndani eh? Subiria sasa. Ngoja sasa tuanze kuchekecha mambo. Anza kuongea pale figisu figisu pale, bosi huyu ameiba, bosi huyu si nini, mwalimu huyu hapa. Mfano labda uko shule, figisu pale zinaanza figisu, unaanza kukosa amani. Na Ibilisi anapenda kutumia watu kukosa amani ili aweze kuwapiga. Ukikosa amani, Yesu hayupo, maana Yesu ndio Bwana wa amani. Maana amani haipo, Yesu hayupo, hamna ulinzi. Kwa anahakikisha kwamba anaondoa amani yako. Ukiona amani inataka kutetereka kwenye kazi yako, biashara yako, au kwenye nini? Yaani unaweza kuta tu unafanya kazi nzuri. Mume wako tu anakuja tu ghafla, mume wako, binti, unaona sasa hivi unataka kunipanda kichwani, si ndio? Kwamba sasa hivi ndio una hela kuliko umemsikiza. Hiyo kazi kwanza leo ndio mwisho. Baki nyumbani lea watoto wangu. Watoto wenyewe hata wameshakuwa. Watoto wenyewe wako labda wako wapi? Wako chuo. Unaambia kaa nyumbani, sikiliza, nilikuoa sitaki, naomba uwe unanitii. Kaa nyumbani. Amani inaweza kupotea. Hapo anaingia nani sasa? Jehova Shalom. Anasema ngoja nitengeneze hii amani hapa, huyu anataka kukuondolea kwenye amani. Anaweka pale amani sasa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Wakati wanakusingiza pale kwa bosi wako, unafanya kazi nzuri, bosi anaanza kukupa mambo ya uongo uongo. Hamna, huyu mtu sijui nini, huyu tuna mashaka naye. Amani bosi anaikosa. Kazi moja tu. Unasema Jehova Shalom, hebu ingia kati hapa. Naona kuna mambo yanataka kuharibika hapa. Jehova Shalom, hebu ingilia kati haraka. Jehova Shalom, ingia kati haraka haraka. Jehova Shalom anaingia. Wanakusengenya. Wewe unasema reseke perefrante kushia balangle da. Eferos ija zazanancle vrenshko o de epe pomombre ila doshke vade. Zenzu aresso fripene este kabe. Fe ala cresso dombre neno. Ukimaliza bosi anasema njoo ofisini kwangu. Hapo anasema akikuona tu anasema samani, hivi chai umekunywa? Sijanywa bosi, sijanywa chai. Hebu mwambie alete chai kwanza hapa. Sio unanielewa? Yaani unabadilisha mazingira ambayo yalibidi yawe mabovu kwako kwa sababu ya Jehova Shalom, mambo yanakaa shwari. Maanake wakati wa dhoruba unasema upepo tulia. Maanake dhoruba ikipiga unasema Shalom. Anyway, thank you so much. Sio kama kuna mtu anapata kitu hapa. Yaani mwaka huu tumepewa kodi ya kumaliza kila kitu. Wanakususia kazi. Unakuta kwamba ndio kelele na hii kazi. Wanajipanga pale tunamsusia kazi. Unaambia Jehova Jireh uko wapi? Jehova Jireh, Jehova Jireh. Jehova Jireh anasema nipo hapa mwanangu, unataka nini? Unaambia Bwana wameniachia mzigo wote. Unaambia hamna shida, nitainua watu kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, watakuja kwa ajili yako. Wanakutafuta popote ulipo, wanakwambia tumekuja kukusaidia wewe.
Ajili yako wewe, niliota kwa ajili ya hiki kitu. Sio kama mnanielewa? Yaani ni mwaka ambao Ibilisi akitaka chochote popote kivyovyote, tuna majibu ya vyote kivyovyote popote na yaani ni hivyo hivyo. Msimu huu tupo loaded, my friend. Yaani Ibilisi aje kwa upande huu tupo, aje upande huu tupo, aje upande huu tupo, aje upande huu tupo. Maana Bwana ni Alfa na Omega, na hapa katikati tuna Efatha, tuna Shalom, tuna Jehova Jireh. Yaani nasema hivi, sio maneno na mtu hapa. Mwambie mwenzako hivi, niko bado. Mimi sio yule yule. Mwambie mimi sio yule yule. Mimi sio yule yule. Mimi ni wa tofauti msimu huu. Wewe, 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 wewe. Nasema wewe mwenzangu, wewe. Hey. Hey. Sema he he. Sema he he. Wewe usikonde. Mambo ya zamani ya kulia hayapo. Tumeshapewa kodi tatu. Pakifunga, narudia, pakifunga, pakifunga, Efatha. Pakifunga. Wakijaribu kufunga mlango, uwe ni wa chuma, uwe ni wa mbao, uwe ni wa tope, uwe ni nini, kazi ni moja tu, ni nini? Wakijaribu kuchezea amani yangu, kazi ni nini? Maana yake wakijaribu kujaribu kukata ule mtiririko wangu ule, eh? Maana amani ndio daraja la kupokea nini? La kupokea vitu kutoka mbinguni. Maana sisi ndio Yesu huyo amesema hamna mtu anaweza kuingia kwa Baba pasipo mimi, na Yesu ndiye ndo mfalme wa amani. Kwa hiyo naomba amani yangu iko hapa, hamwezi kunipunja mimi kupata cha kwangu kule. Alafu akisema tuna anko wako anakuja, anaona kijana unajikuta sasa hivi umekuwa kuwa. Nasitisha kukusomesha. Anaambia anko umechamka asubuhi. Wewe. Unashangaa kuna mtu anasema, kijana, nimekuona jana kwenye ibada, nimekupenda, unasoma? Ndio nasoma. Hebu nimeamua kukusomesha. Nimeamua kukusomesha mpaka PhD. Wewe, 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 wewe. Sikia, yaani nakwambia msimu huu watu watatokea huko huko walipo. Hata kama hii hapa nawapa nyinyi ambao mnakatoka mshahara bila sababu. Mara si mshahara si umechelewa, mara tumeamua tumekaa kikao tumekata mshahara. Hiyo hainihusu. Mshahara wanakata lakini bado mimi nanawiri kuliko wao. Yaani ni msimu ambao sawa, yaani utapendeza kuliko bosi wako. Yaani sio ya wote, hii sio ya wote. Hii ni kwa wale ambao wameelewa. Yaani ni hivi, utapendeza kuliko bosi wako. Yaani msimu huu utashinda hata kuliko yule mwenye kampuni yenyewe. Wale waliokufundisha kazi watakuja kujifunza kwako, kwani wewe unapataje hela? Waambia, wewe nina Jehova Jireh wewe. Nina Jehova Jireh ambaye hakauki, ambaye haishiwi, haishi njiani, ana utele katika utukufu, natembea utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Msimu huu wewe hauna mtoto, jipange. Nenda kanunue baby shop, nenda kanunue vingongo vyako vya pink, sijui ni vya blue, kavinunue. Na kuhakikishia utazaa hata mwenyewe kwa mshtuko huo huo. Yaani umekaa muda mrefu bila baraka. Yaani zikija hata mwenyewe utashtuka, yaani hey! Ha, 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 hey, hey, ah, wewe, wewe, nilishasahau kuzaa. Imekuwaje bila na kichefuchefu? Maana Bwana wa mabwana Jehova Jireh amekupa mtoto. Ah, wewe, wewe. Hiyo ndio mwaka huu nakwambia.
Tumesahau. Yaani sikiliza. Hata kama ulizaa mtoto mmoja miaka 10 iliyopita, 20 iliyopita, jiandae. Kama kweli unataka mtoto, jiandae. Ama cha mayai kuhusu kufanyaje? Kama Sara aliweza kuzaa na miaka, Sara mwenyewe alicheka, alisema mimi nizae. Alizaa kuzaa. Wewe mwenyewe ni nani hapa? Acha kitu hey, tumishi na kichefuchefu, si malaria, hamna, sio malaria hiyo. Hiyo sio malaria my friend. Wala sio typhoid, wala sio nini mchafuko wa damu. Yaani katoto kanaumbika, yani kwa namna namna hauelewi inakuwaje, maana ndio msimu huu mambo yanakuwa ni kula mema ya watu, kula mema ya nchi. Watake wasitake, ni mwendo wa kula mema. Watake wasitake, tutakula mema. Nasema hivi, watake wasitake, tutakula mema. Kwenye mifugo tutakula mema, kwenye biashara tutakula mema, kwenye kazi tutakula mema, kwenye afya tutakula mema, kwenye migodi tutakula mema, kwenye makampuni yetu tutakula mema, kwenye mashamba tutakula mema ya kwenye kila kitu tutakula mema ya. Hey. Kaa kidogo, kaa kidogo. Mimi nasikia raha kwa sababu msimu huu, yaani msimu huu siogopi mtu. Msimu huu siogopi mtu. Kipindi cha kubwekabweka, kubwekewa na mbwa imeisha. Maana simba aliye ndani yangu amefufuka. Simba aliye ndani yangu amenyanyuka. Simba wa Yuda amenyanyuka. Kwenye dhoruba nitanguruma, kwenye giza nitang'aa, kwenye wapu nitatembea, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko yule wa nje. Sema yeah! Ah! Hey! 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 Nikwambie kitu. Jehova Shalom ndo simba mwenyewe. Maana akinguruma mambo yanakaa shwari. Akinguruma mapepo yatulia. Akinguruma mambo yakaa sawa simba. Hey. Ha ha. Hey. Ah. Wewe. Ah, wewe. Kama uko hapa, hebu nguruma kidogo, sema ah. Sikiliza. Imetosha wewe kusukuma sukumwa. Imetosha kulialia. Imetosha kukaa chini. Maana Bwana amesema hivi, walio chini anawanyanyua. Tumekaa chini muda mrefu, kipindi hiki ni cha kunyanyuka. Hey. Hey. Sema hey. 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 Hebu kaa kidogo. Tunamaliza muda sio mrefu. Hey. Hata kwa sababu unafahamu mambo yameshaisha. Hasa kama wewe ni simba, mambo unanguruma, mambo yanakaa sawa. Una Jehova Jireh, una Efatha, una Shalom. Unalilia tena nini? Mbona tu Bwana Yesu nakushukuru. Asante kwa ile mabilioni ambayo umenipa. Asante kwa mgodi uliotenda. Asante kwa roho ulionipa. Asante kwa watu ulionipa. Asante kwa mume mzuri, asante kwa mke mzuri, asante kwa watoto, asante kwa wazazi wazuri, asante kwa biashara ambayo umenipa. Na kwa msimu kwa sababu ya haya nikwambie kitu cha haraka haraka. When you meet worse people, when you meet worse people,
Ukikutana na watu wabaya,
yaani watu wabaya kupitiliza, usiogope. Fahamu kwamba wamekuja kukufundisha. Ukikutana na watu sasa wabaya, unajua kuna wabaya kweli, wabaya wabaya tu.
Usiogope, jua kwamba wamekuja kukupa experience. Ukutana na watu wazuri, jua kwamba wamekuja kukupa furaha. Na kukutana na watu ambao ni wazuri kupitiliza kabisa, jua kwamba wamekuja kukupa memories. Yaani wamekuja kukupa memories. Yaani hiyo ndio msimu huu. Usiogope mtu yote atakaye kuja kwako sahihi kwamba sijui nini na nini, usiogope, sema tu wewe umekuja kwangu kuniumiza. Kuja kuniumiza hata umekuja kunipa tu mafunzo ya watu kama wewe ni ukage na nyinyi kinamna gani. Yaani maana yake ni hivi, hakuna mtu ataweza kuja kuondoa amani yako. Akija kwa namna yoyote unaambia umechelewa, nishapewa kodi. Nikwambie kitu, wewe sio maskini. Haijalishi umezaliwa wapi, wewe sio maskini. Nikwambie ni kwa nini? Wewe hujazaliwa na baba yako na mama yako, wewe umetokana na Mungu. Anasema nilikujua kabla ya misingi ya ulimwengu. Maanake ulikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Maanake ni nini? Uliumbwa mbinguni, sawa, ukatengenezwa kwenye tumbo la mama yako, alafu nikapitia kwenye mkoa nilioingia nao. Mimi sio Mngoni, mimi sio mtu wa Mbeya. Nikuulize swali, wewe unasema ngoja, wewe kabila gani? Mnyakyusa. Umezaliwa wapi? Mbeya hii. Kwa ukiuza huko, wewe wapi? Mimi ni Mnyakyusa. Wapi? Ni wa Mbeya. Hapana, wewe sio wa Mbeya. Ili kwa ni sehemu yako ya kufikia. Nikwambie, tusumana kwa sababu mavumbini unataka kusema mavumbini si unarudi. Kuna sehemu ambayo ulitokea. Maana yake ni hivi, kwani ukishuka pale stendi, stendi ndio kwenu? Ukishukia stendi, stendi ndio kwenu? Stendi ni wapi? Ni stendi. Stendi ya kufikia, si ndio? Maana yake kumbe wewe sio Mnyakyusa. Mimi ni mwana wa Mungu. Bwana haelewa hiyo. Yaani ni hivi mtumishi. Yaani mimi sio Mnyakyusa. Yaani Mbeya ilikuwa ni stand. Nimetokea nilikotokea. Anasema mtoto ni zawadi kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Maana mimi hapa sio kwangu. Mimi ni mpitaji tu. Kwa kama mimi ni mpitaji, kuna sehemu ambayo nimetokea. Na kama kuna sehemu ambayo nimetokea, yupo aliyenileta. Na kama yupo aliyenileta, maana kuna maana mimi kunileta hapa. Kwa mimi sio wa huku. Kwa matatizo ya Wanyakyusa hayanihusu. Laana za Kinyakyusa hazinihusu. Shida za Kinyakyusa hazinihusu. Ulozi wa Kinyakyusa haunihusu. Nasema matatizo ya Kinyakyusa hayanihusu. Hey, mwambie hayanihusu hayo. Maana mimi sio hapa. Hapa nilifikia tu wewe. Mimi sio hapa. Hey. Bwana wewe, mimi sio hapa. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Unajua, nisema niliwaambia mapema, naombeni nivunje protokali. Wewe unafikiri wewe ni wa hapa, ndio tatizo lako hilo, kwa sababu unasema tu mimi ni Mnyakyusa, nimetokea Tukuyu, mimi nani. Ndio maana unapata shida za Kinyakyusa. Kwa sababu unakiri wewe ni Mnyakyusa. Pale ni pa kufikia. Pale ni wapi pa kufikia? Wangapi wamewahi kufiwa na wazazi labda? Wameshakufa wazazi labda si nani? Mkiwa mnazika mnasemaje? Alale mahali wati pewa peponi. Alafu baada hapo mnasema tutakutana, si ndio? Mnakutana naye wapi? Huko mbinguni. Maana nyinyi kumbe sio hapa. Yaani kwenye msiba ndio unakumbuka kwamba nyinyi sio hapa. Kwenye msiba ndio akili ndio zinaanza kukumbuka, kumbe mimi sio hapa, sisi tunapitaje. Ndio maana unasema mimi ni mtu tu, mimi napita hapa duniani, ni sisi ni nani? Ni wapitaji. Wote sisi ni wapitaji. Kama unajua ni mpitaji, kuna sehemu kumbe uliotokea. Sasa kwa nini usiishi kama ulikotokea? Filipi anakwambia hivi 4:19, anasema na Mungu wangu atanijaza, Mungu wangu awe baba yangu atanijaza kila ninachokihitaji. Kwa kadiri ya utajiri wake. Katika utukufu.
Ndani ya Kristo Yesu. Mimi niko ndani ya Kristo. Kwa hiyo vile vya Mungu Baba ambavyo vipo katika utukufu ndio vya kwangu. Sasa anza kujiita wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Mimi ni wa Kristo. Hizo slogan, sikiliza, Ukristo sio slogan. Ukristo ni asili yangu, maana ndivyo nilipotokea. Kwa hiyo mimi sihitaji kushida, yaani kulilia shida, kwa sababu mimi sio wa shida. Kristo hakuwa wa shida. After all, anasema hivi, alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Sasa mimi niwe tena maskini mara mbili tena. Sasa Yesu alikuja kufanya nini? Namshukuru Mungu, mimi ni Mnyakyusa, natokea Uyole. Kwa shida za Uyole Uyole ndio zinaanza kuambatana na wewe. Unaongea sana debe debe, unapiga debe debe sana sababu gani? Ni wa Uyole. Mwakaleli shida, barabara. Unakuta maisha kwenye na shida debe kwa sababu gani? Wewe ni wa Mwakaleli. Ah, mtu mimi nimesema hapa Kabwe, Kabwe hapo Kabwe tu. Au mimi niwaisimike, ajali haziishi. Lakini kama ni wa mbinguni, kama ni wa mbinguni, Biblia inasema hivi, tumeketishwa pamoja na Kristo mbali, yani juu zaidi ya mamlaka, enzi. Maana mimi sio huku. Nikifahamu mimi sio huku, nikaanza kuongea kama mimi sio huku, wale wa kule wanataka kukaa na mimi. Kwa sababu mganga akija anasema moto moto, mimi hata sioni huo moto, lakini wao wanaona moto kwa sababu gani? Wale nilipotokea wao na mimi. Wa Uyole ndio hayo. Sema kuanzia leo nimetambua mimi sio wa Uyole, mimi ni wa mbinguni. Wewe ukielewa hili swala, sema ehe, hautajaza nafasi kwa watu. Yaani na ukielewa hili swala, sawa, your presence will be felt,
Uwepo wako watauhisi,
sawa, and your absence
na wewe usipokuwepo
will not be ignored.
hawataupuuzia.
Yaani ukiwepo sehemu watajua kweli fulani yupo, na usipokuwepo hakika watajua haupo. Ili swala ukielewa, haya mambo ya kukaa sehemu umeondoka, hujui kama umeondoka au haupo, shida nyingine hiyo. Tuishi, sikuwepo, hata hawajui kama ulikuwa hukuwepo, hawajui. Nashukuru Mungu ni muda sana hivi, kumbe haukuwepo. Mtu anakaa hapa, haleluya, wewe sasa au nashukuru Mungu nilisafiri, ni mtu akema anasafiri. Huyu yuko humu. Hey, jamani mimi ni wa humu, japo hamnijui, sikujui ndio. Lakini kuna mtu siku asipokuwepo, kila mtu ha ha ha, ndivyo itakavyokuwa kwako kwa sasa hivi. Popote utakapokuwepo watajua uwepo wako. Popote utakapokuwepo watajua uwepo wako na watauthamini uwepo wako, na usipokuwepo watakutafuta urudi, maana wewe kwa sasa hivi haukataliki, hauzuiliki. Wewe haukataliki, hauzuiliki, haukataliki, hauzuiliki. Yaani mwaka huu watakusaka popote ulipo. Kuna watu wataacha kazi lakini watagomewa kuacha. Nimechoka. Sikiliza, tunakuomba basi, tutakuongeza kwa mshahara bwana, wewe usiondoke. Naona sasa hivi kuna watu ambao wapo na migodi ambao watataka kuhama ile sehemu, alafu kuna watu watapa hela zaidi. Tunaomba tu uwepo wako uwepo hapa tu. Kaa tu hapa, kaa tu. Tukuone, kwa sababu uwepo wako wewe ni muhimu hapa. Listen.
Sikiliza,
Kaa kidogo, kaa kidogo. Kwanza sasa hivi ninawasha hiyo neema kwako kwenye kazi, biashara, popote utakapokuwepo. Ukishakanyaga kwenye ile eneo, hata kama hawakufahamu, ukishaingia namna hii watasema tulikuwa tunakusubiri wewe. Yaani hata kama hawakujua, wanasema we were waiting for you.
tulikuwa tunakusubiri.
Tulikuwa tunakusubiri wewe. Karibu, sema kwani mnanijua hapa hiyo haikuhusu wewe, tulikuwa tunakusubiri wewe. Mteja atakuja kwako. Amezungumza kwa nyinyi ambao mna maduka, hii hapa neno langu, hii hapa neno langu, nyinyi ambao mpo na maduka.
Kuna wateja ambao wakikanyaga kwenye duka lako sasa hivi, akisema tu ameingia tu ile nga, akiingia anasema kwani samani ulikuwa hapa siku zote? Ndio. Na basi sikiliza, kwanza sasa hivi wewe mimi ndo mteja wako kuanzia maisha, yaani ndio hivyo. Hii sio ya wote, ni kwa wale wenye maduka. Yaani kama hauna duka, katafute duka. Na hiyo ndio unaweza kufanya kazi. Kama una duka, hiyo ni ya kwako. Inaanza kufanya kazi. Kama leo utafungua duka, watakuja. Kama ni kesho, watakuja. Na utaamini kwamba Mungu yupo. Atakwambia fulani, kumbe upo. Kuna wengine mtaachiwa pesa kabla ya mzigo wenyewe kufika, na sio pesa ndogo. Hey! Mimi nasikia raha sana. Yaani nakwambia hivi, wewe ambaye leo umesikia sauti yangu, hata kama Ibilisi alikuwa ameloga alivyologa, ulozi wake umeexpire anavyoongea. Narudia, hata kama walikuloga na mbuzi 20, walikuloga na ng'ombe 30, wakakuloga hata na nguruwe juu, haijalishi waliloga na nini. Waliloga na bata mzinga, waliloga na kuku mweupe, walifanya chochote, huo ulozi sasa hivi ninavyoongea una expire. Nasema una expire, una expire, una expire, una expire, ume expire. Kuanzia saa hii umezungushiwa damu ya Kristo Yesu. Hakuna damu nyingine yeyote itakayozidi ya Kristo. Hey. Aha. Nikwambie kitu. Kwanza sasa hivi hautajaza nafasi tu za watu. Yaani uwepo wako utakuwa na umuhimu sana. Iko hivi. You won't only be counted, you will be accountable for them.
Hautahesabika tu, ila watakuhesabu wao, utahesabika kwa ajili yao.
They will count for you. They will count on you.
Watakuhesabu wewe, watahesabu kwa habari yako.
They won't only count you.
Hawatakuhesabu wewe, watakuhesabu juu yako.
They will count on you. Yaani unajua kuna watu ambao mtu mkao wengi ukisema wewe ni wangapi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Ah, mpo sita. Aya, ondokee. Lakini umtahesabiwa 1, 3, 6. Alafu unashangaa tu wewe ndio utakuwa kiongozi wao. Wewe ndio utakaowaalisha hawa. Wewe ndio utakayewaalisha. Yaani ni hivi, you will be counted on.
Utahesabiwa.
Yaani wataona umuhimu wako wewe kuwepo kwao. Nakwambia hivi, kuna watu ambao wako mahali hapa. Usishtuke na umri wako. Unaenda kupewa kuwa kiongozi wa familia ya watu wazima hapa. Narudia. Kuna watu ambao wako hapa, umri wao ni mdogo tu, lakini watakaa watu wazima, wanasema hivi, tunaomba uwe mwenyekiti wa hiki. Unasema ni mimi, mbona mimi ni mdogo? Waambia kijana, tumekuangalia kwa muda mrefu, sio wewe tena, ni ile nuru ambayo inawaka saa hii, maana imeanza kuwaka, imeanza kuwaka, imeanza kuwaka. Wewe nasema imeanza kuwaka. Hata kama kuna maduka mengi sehemu ulipo, wataanza kwako kwanza. Kuna walimu ambao ni wakora, lakini msimu huu, nyinyi ambao mpo vyuoni na mashuleni, msimu huu yule mwalimu ambaye ni mkora atakisha wewe upo ndo afanye ukora. Yaani maana yake ni hivi, yaani maana yake sio wale ambao wanatoa test, yaani wanatoa mtihani watu wakiwa hamna. Yaani itatokea tu kwamba mpaka uwepo ndo anafanya. Sio kama mnanielewa. Yaani ni hivi, yaani usipokuwepo hafanyi cha kwako. Mpaka uwepo. Yaani ukiingia unasema haya, hata leo nikitoa test. Mpaka uwepo. Maana yake everything shall work for your good this year.
Kila kitu kitafanya kazi kwa ajili ya uzuri wako mwaka huu.
Uko tayari? Wewe uko tayari? Kapokea cheo chipya. Ni rahisi hivyo. Mwambie mwenzako nimetoboza wewe. Mwambie nimetoboza. Mwambie nimetoboza. Mwambie nimetoboza. Nimetoboza mimi. Hey. Nachowaomba sasa, Mungu atakapoenda kukuinua, when God lifts you up,
Mungu atakapokuinua,
do not be braggadocious. Yaani usiwe mtu wa majivuno. Yaani kuwa humble.
kuwa mnyenyekevu, usiwe mtu wa majivuno.
Yeah, don't be braggadocious. Don't be peacockish. Yaani usiwe kama vile tausi. Ndio mimi. Yaani wewe kuwa, yaani kama vile bado, yaani kuwa mpole tu. Wakati yaani kama vile hauna kitu lakini unazungusha tu fungo yako ya benzi. Yaani kama vile haupo lakini yaani wanaona kama upo, kumbe kwenye kakimkoba kako una checkbook kama tatu. Hey! Hey! Yaani nakwambiaje? Wewe ngoja kwanza nionyeshe kakitu hapa wewe. Kama mpaka kwa kuna mikoba mikubwa. Kwa mkubwa. Ukuchoshi huo mkoba jamani. Kamkoba kama haka sema ehe. Unaona kamkoba kama haka kadogo kadogo tu hamna kitu pale. Kumbe na kamkoba bwana hapa hapa. Kuna cheki kama tatu nne ambazo unaweza ukasaini milioni 10, 20 ngapi? Alafu huna hata majivuno aka hapa tu. Yaani unasema tu mahali ni pazuri tukunapoka waki. Hey. Yaani ni hivi, msimu huu kuna watu ambao ni wakaida kaida tu, lakini yaani nakwambiaje? Nasemaje? Nasema hivi, watumishi wa Bwana, ni kipindi ambacho hata mwenyewe utashangaa, kwani imekuwaje kuwaje? Tumeona kuna hawa waliotoka kushuhudia hapa, kila mmoja kwenye eneo lake, kazi, biashara, kazi si nini, si madeni yamelipwa, usafiri upo. Yaani kuna watu nawaona hapa wanaenda kupokea magari ambayo wenyewe hata hawaelewi. Kuna mtu yuko hapa, sikia vizuri, kuna mtu yuko hapa, mume wake atamwambia hivi, mke wangu, hii gari umekuwa na gari moja kwa muda mrefu, naomba hebu tafuta gari. Kuna mwingine atamwambia mke wangu, ni kweli kila siku nilikuwa nakupeleka kanisani, sasa hivi inabidi una gari yako bwana, hebu nenda showroom katafute. Mume wangu, kwani hela umetoa wapi? Niambia kuna mchongo nimeupata, mambo yameanza kubadilika. Yaani kapokea gari yako. Nakwambiaje? Nakwambia msimu huu yaani ni ta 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 ta. Yaani si kama unanielewa watumishi wa Bwana. Najua mnajishangaa sana mkajenge. Nimemaliza. Ninasikia raha sana kwa sababu mwaka huu si kama kuna mtu anaelewa kitu fulani. Okay, sijui sasa inabidi tu nifanye sasa, maana hamna namna. Chukua daftari lako, andika kitu ambacho viwili tu ambavyo unataka vikutokee Leo tarehe ngapi? Tarehe 4. Una siku 10 ya hicho kitu. Kwa usiogope, wewe andika. Maana sasa na nikiambiwa nafanya tu, hamna namna. Andika haraka haraka, haraka haraka, chap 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 chap. Yaani. Just two things, vitu viwili tu. You have 10 days. Siku 10 from now. Nasikia raha kwa sababu naona wengine malaika tayari wanaanza kuwapa. Yaani naambiwa kuna mtu atapigiwa simu. Ataambiwa kazi ipo, japokuwa na kazi sasa hivi, lakini ataambiwa kuna kazi fulani ipo, usiogope, nenda. Yeah. Umemaliza? Ni viwili tu, sio vingi, ni viwili. Jamani, kuna watu wanajua kuomba. Hata mtumishi mbili zingine, mbili tu, ongeza mbili. Yaani kwamba nasikia naambiwa mbili, anasema mtumishi ongeza mbili. Haya, ongeza hizo mbili. Yaani kwamba napita naambiwa mtumishi mbili, yaani hapa mbili angalau ndio nimekamilisha. Le cora sofratica pelaria sedemana. Yes. Jamani, jamani, msiombe sana. Taarifa zinafika huku juu. Maliza hiyo moja, ziwe tano. Jamani. Hey! Watu wenyewe ni wa pale ndio wanasema bado moja. Haya, maliza hiyo tano, ziwe tano. Sasa Mungu ni wa wote. Thank you Jesus. Umemaliza, si ndio? Mnajua formula, si ndio? Formula mnaijua? Haya, andika jina lako, tarehe, wapi ulipo. Ndio hivyo, yani ndivyo vile vitu ndio vinaisha hivyo, yani simple like that. Umemaliza? Jina lako, sehemu ulipo, tarehe, muda. Ukimaliza unapiga pale sahihi yako. Ninakushukuru, imekuwa. Asante.